Ukisikia kunyang'anywa tonge mdomoni, ndiyo huku sasa imeenda kumtokea Boni baada ya kuanzisha safari ya mapenzi na Kendi, akiamini safari hii itakuwa ya matumaini, itakuwa ya furaha na ya baraka kwa upande wake. Lakini sasa imekwenda kuwa tofauti baada ya Kendi kwenda kuchukua maamuzi magumu ya kujiua. Sasa tunaona Boni akitokwa na macho kwa kile ambacho kinachoendelea, huku tukitazama familia ya Kendi ikitokwa na machozi kwa kile ambacho amekwenda kukiamua, huku tukitazama wafuatiliaji pia ni kama vile hawajapenda kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Kendi kupoteza maisha katika tamthilia hii hapa kali ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi. Kwa moja kwa moja tunatazama mpaka sasa Kendi amekwenda kupoteza maisha. Loveness, Kevin na mama yake wote wanamwaga machozi, huku Boni akiwa ni mpenzi ambaye alikuwa ameanza kuamini kwamba Kendi atakwenda kumpa faraja, naye akitokwa na machozi kwa kile ambacho kinaendelea. Tukumbuke Kendi alikwenda kumeza dawa pamoja na pombe kwa pamoja, kwa hiyo yeye alimeza vyote kwa pamoja ili aweze kupoteza maisha. Mpaka sasa vilio vimetanda, vilio vinasikika, watu wakisononeka kwa kile ambacho Kendi amekwenda kukiamua. Hata kama alikuwa na mzigo kiasi gani, basi alitakiwa atafute sehemu ya kuutua, lakini alikwenda kukosa. Tunakumbuka Kendi alikwenda kumwahidi Loveness kwamba atakwenda kumwambia Boniface kila kitu, lakini Boni wakati anatakiwa kuambiwa, basi Kendi alionekana kusita na kuacha kuzungumza, lakini alihitaji kumwambia Boni kila kitu ambacho kilikwenda kumsibu katika maisha yake, lakini akaenda kuamua uamuzi mgumu wa kujiua. Na sasa tunakwenda kutazama katika episodi hii kitu ambacho kipo ndani ya ujumbe huu ni kwamba tusiamue maamuzi wakati tukiwa na hasira, wakati tukiwa na hofu, basi hapo si sehemu sahihi ya wewe kufanya maamuzi, na pia usifanye maamuzi ukiwa na furaha sana. Kwa hiyo hayo yote ni ya kuwa makini. Kama unaona mzigo umekuzidi, tafuta sehemu, nenda ukatulie, piga stori hata kijiweni. Hata kama haujawahi kukaa kijiweni, basi unaweza ukapata kitu fulani ambacho kinaweza kukupa faraja hata kwa kiasi. Tafuta mpenzi wako, tafuta mama yako, tafuta ndugu yoyote ambaye unaamini ukipiga naye stori mbili tatu anaweza kukupa faraja. Kwa moja kwa moja tunatazama mpaka sasa Kendi ametutoka huko. Sasa tukienda kutazama kwa upande wa Dennis na Mzee Gamba, hapa kumekuwa na vuguvugu kwa sababu Dennis amekwenda kufanikisha swala zima la kurudisha mali za baba yake. Sasa Mzee Gamba anashangaa kwa kile ambacho kinaendelea, kwa sababu aliamini kabisa kwamba Dennis hawezi kumsaliti kwa sababu ameshakwenda kumpatia mpaka mtoto wake Tina na amemuoa. Sasa hapa kitu ambacho kipo kwenye kile kikao cha kumaliza mambo yote, kwa sababu mali zote zimeshakwenda kuchukuliwa na tayari tunatazama nyumba ya Mzee Gamba imeuzwa na wale ambao wapo pale wanahitaji kukaa pale ndani. Sasa moja kwa moja tunatazama kitu ambacho alikuwa hakijui Dennis ni swala zima la Tina kutokuwa na ujauzito. Sasa Lati anakwenda kutoa hiyo siri kwamba Tina hana uwezo wa kupata ujauzito. Kwa hiyo yeye akaenda kuzungumza kwamba mimi ndiyo mke wake halali na Dennis kwa sababu nina mtoto mmoja ambaye nimemletea, lakini huyu ni muongo na mlagai, hana uwezo wa kushika mimba. Sasa tunatazama hapa mpaka sasa Lati amekwenda kutoa siri katika swala zima la mimba kwa upande wa Tina, na huku kitu ambacho kipo tunatazama Dennis akiwapelekea maneno ya moto Mzee Gamba na mke wake na kumwambia kwamba wewe na rafiki yako Maro mlikwenda kufanya kitu ambacho hakistahili katika maisha ya rafiki yenu baba yangu ambaye nyinyi mlikwenda kumdhulumu mali. Kwa mimi nafurahi sana siku ya leo nimekwenda kuzirudisha mali za baba yangu. Kwa hiyo hapa tunaona mwamba Dennis amekwenda kufanikiwa swala zima la kurudisha mali za baba yake. Wakati sasa tunatazama Wamekwenda nyumbani wakiwa na furaha, Dennis na Lati wakizungumza katika hali ya furaha, lakini kitu ambacho kipo baadaye wamepeana chairs na nini, akazungumza kwamba mbona sasa hukuniambia kwamba Tina hana uwezo wa kushika mimba na umekwenda kuniambia katika mazingira ambayo mimi mwenyewe nimekwenda kushangaa. Baadaye tunaona Lati akimwambia bana, mimi mwenyewe nimejua hivi karibuni, hivyo nikaona ni vyema kwa mazingira yale niweze kuzungumza ukweli. Baadaye sasa tunakwenda kutazama Dennis akaendelea kupata kinywaji cha furaha na Lati akaondoka, akamwambia kwamba wewe endelea kusherehekea, lakini mimi ngoja niende nikapumzike. Baadaye sasa tunakutazama Lati akiwa ametulia yeye peke yake sebleni, anakwenda kupigiwa simu. Simu hiyo ni simu ya mtu mwingine ambaye ana mpango naye, kwa maana kwamba kuna mpango mpya ambao Lati amekwenda kuhusuka katika maisha yake. Sasa hapa tunakwenda kutazama Lati anakwenda kusema kwamba mchezo sasa uanze, kwamba kuna mchezo ambao amekwenda kuupanga katika swala zima la kumteketeza Dennis, kwa sababu hapa ni kama vile kuna kuteketezana, kwa sababu kitu ambacho amekwenda kukizungumza hatujakijua. Lakini wakati Dennis yuko kazini akiwa amekalia kiti kipya, kwa maana kwamba yeye kama bosi, baadaye sasa anakwenda kupokea simu na anakwenda kuambia bana, hongera sana kwa kukaa kwenye hicho kitu, lakini kiti hicho utakikalia kwa muda mfupi tu, mwenyekiti anakuja hapo. Baadaye Dennis anakwenda kuzungumza, mimi ndiye bosi na ndiye mwenye asilimia kubwa ya hisa, mimi na asilimia 70, lakini wanachama wengine wamebakiza hizo 30. Baadaye yule mtu ambaye anazungumza naye kwenye simu anakwenda kumwambia kwamba wewe kwenye kampuni una hisa ya asilimia 30, asilimia 50 zipo kwa huyo mtu ambaye atatakiwa kuja kukaa hapo, kwa sababu kuna hisa zilikwenda kuuzwa. Huku akaenda kuambia kwamba 30 ziko kwako, lakini kuna 10 ziko kwa watu ambao unawajua wewe na kuna 10 zingine zipo kwa watu ambao unawajua wewe, lakini huyo mwenye 50 anakuja kwenye kikao cha mwisho ambacho kitakwenda kufanyika hivi karibuni. Sasa tunatazama Dennis akitokwa na macho kwa kile ambacho anaambiwa. Sasa hapa kuna kitu, Dennis anakwenda kuchezeshewa mchezo mwingine, baadaye anakwenda kutokwa na macho. Lakini tunakumbuka kuna simu ambayo Lati alikwenda kupigiwa hapa, na hisi mchezo huu Lati ndiye aliyepanga katika swala zima la kumteketeza Dennis katika shughuli zake. Kwa hiyo moja kwa moja sisi hapa tunasubiri tu tuone kitu gani kitakwenda kutokea. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zote series kali. Basi subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zote. Karibu sana na asante.